Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari zetu kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Yaliyojiri mchana leo ni kutoka kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kinshasa, ambapo palikuwa kesi inaendeshwa hapo. Mwendesha mashtaka mkuu wa kijeshi Auditeur General alifungua kesi ambayo inamkabili aliyekuwa rais wa zamani Joseph Kabila. Kesi hiyo bwana ni takriban mwezi mzima sasa, kesi hiyo inanguruma hiyo jana na leo. Rais wa zamani huyo anashutumiwa kwa mambo mengi sana ambayo alifanya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na inasemekana huyo rais wa zamani Joseph Kabila alias Hippolyte Kanambe Kazemberere si Mkongomani. Yaani huyu inaonekana ni Mnyarwanda ambaye alikuja kuiba mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kwenda kuendeleza nchi yao. Aliua, alibaka na mambo mengine tu. Leo mwendesha mashtaka mkuu wa serikali alitoa hukumu, anaomba majaji wa serikali wa kijeshi hawa wamhukumu kifungo cha maisha jela, condamné à mort, na zaidi ya kulipa milioni 24, sio milioni, ni bilioni za dola 24 na takriban milioni 20 kwa vyombo vya usalama ambao walikuwa wakipigania haki za binadamu, maONG. Rais huyu moja kwa moja inaelekea wanamutoa mandat d'arrêt international, yani mahali popote ambapo alipo ashikiliwe ili awekwe nguvuni, kwa sababu kesi hii limeendeshwa bila yeye kuwasili kuwepo. Alikimbia kabisa nchini. Kwa sasa hivi ambapo tunaongea haipo nchini. Maana yake nini? Mtu ambaye kama una uhakika wa kuja kukana mashtaka ambayo yanakukabili, njoo fika sehemu husika, jitetee, watu wakusikilize, basi wananchi ndio wataamua kwa huyu anasema ukweli au huyu anasemaje. Lakini maana kesi ilipoanza hajawahi kufika hata siku moja. Walikuwa wanasema eti labda wafanye kwenye mtandao moja kwa moja, hakuwahi kuwasili. Ina maana tunasubiri mahakama kuu ya kijeshi itoe maamuzi ya mwisho ambayo yanatarajia wananchi wa Kongomani waliopata shida katika takriban miaka 18 wapate haki yao. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Na tunajielekeza vile vile huko jimboni Walikale, mji wa Nord Kivu, palipokuwepo mapambano leo kati ya wazalendo wanaungwa mkono na FARDC na waasi wa AFC M23 wanaungwa mkono na Rwanda. Yaani pamedunguliwa drone. Hii ilikuwa drone ya kamikaze ambao walikuwa wametuma hao waasi kwenda kushambulia ngome za FARDC na wazalendo. Ikumbukwe kuna CCLF ambayo imetolewa na nchi ya Marekani kwa kusitisha vita ili wapate amani ya kudumu. Maana mazungumzo hata kwa sasa hivi yanaendelea huko nchini Qatar, ambapo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi hao walisaini mkataba wa kusitisha vita moja kwa moja. Ila ikumbukwe waasi hao wanaenda wanatafuta chokochoko ili ionekane serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitekelezi mkataba huo. Basi wananchi wanasema nini? Sisi hatuwezi kufunga mikono kama wanakuja kutushambulia, kwa sababu sisi ni Wakongomani, tunalinda nchi yetu kwa hali na mali. Wazalendo hao wamejitoa kidete, na ndio maana wamezima propaganda zote zile ambao M23 walikuwa nazo kwa kuteka mji wa Uvira, Kalemie, Lubumbashi hadi moja kwa moja hadi Kinshasa. Mchezo wao umefika mwisho, maana takriban miezi 6 sasa, tunaenda miezi 8, wamekwama sehemu moja, hawasongi mbele, hawaendi lolote, inabaki ni kuuawa tu. Wazalendo tunawapongeza, tunawapa pole, tunawapa eko kwa kupigania nchi yenu bila msaada wowote kutoka sehemu yoyote. Mungu ibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mungu ibariki Afrika kwa ujumla. Wana East Africa kwa ujumla wanataka amani.
Amani ikipatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Est, Nord Kivu na Sud Kivu, East Africa kwa jumla watapata amani na watu watatumika kazi bila shida yoyote. Hii ni Grand Lac 1 TV, the sound of news. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, comment, like, share. Grand Lac 1 TV TikTok, Grand Lac 1 TV Facebook, Grand Lac 1 TV Snapchat, Grand Lac 1 TV Instagram, Grand Lac 1 TV Twitter. Hapo utakuwa namba moja kabisa kupata habari zetu. Grand Lac 1 TV, sauti ya umma. Sauti imesikika, sauti imepokelewa na sauti imetumwa kwa wahusika. Grand Lac TV iko kwa ajili yenu.